Wanawake ni mtihani, wanawake ni fitina, wanawake ni kikwazo. Inaweza ikawa sababu ya mimi na wewe kuikosa nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi na wanawake, lakini Mungu hataki wewe uishi na mwanamke. Linaweza likakupa shida neno hili, bali Mwenyezi Mungu anataka wewe umuongoze mwanamke. Wewe ni kiongozi na jukumu lako ni kuongoza watu wako ndani ya nyumba yako katika njia ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi tunaishi na wanawake, sisi hatuwaongozi wanawake. Na kila mwenye kuishi tu na mwanamke, wallahi ajiandae adhabu kali na msubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuishi na mwanamke ni vipi? Ni kwamba wewe ukirudi unamuita tu, ehe, mke wangu njoo, hebu nieleze nani leo alikuja kuniulizia. Wale mafundi walimaliza ile kazi, uliwapatia ile posho yao, na yale matofali vipi, wameyapanga vizuri? Haya, niambie wanangu wamerudi shule, yule mgonjwa umempa dawa eh? Haya, mimi na wewe msikitini, lakini nikisha swali nitakuja na wale wageni wale, basi tafadhali andaa chai na vitumbua. Huku ndo kuishi na mwanamke. Yaani wewe umempangia mwanamke huyu duniani amekuja kupikia watu vitumbua tu basi. Kuongoza mwanamke, tenga muda ndani ya nyumba. Umeweza kila siku, umeshindwa wiki mara moja ama mwezi mara moja. Hiyo siku imefika ndani kuna TV zima, kuna redio zima. Mwite mkeo, ita wanao, wape usia. Mke wangu, wanangu, nimekuteni usiku huu, mkae mkijua kwamba mauti yanakuja ghafla, hayana taarifa. Mimi ndiyo baba, lakini Allah anaweza kuchukua roho yangu wakati wowote nikajiendea kwa Mola wangu. Wallahi watoto hao nitakuachia mke wangu, utakuja kuhangaika nao katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya wako wenzio yameshawafika. Tembea barabarani, nenda mpaka sokoni, utawaona wanawake wenzio wamejipanga barabarani, wengine wana mabeseni wanauza mboga za majani, na wengine wana watoto mgongoni. Wallahi baba za wale watoto wameshaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Allah anaweza kuchukua roho yako ukaenda kwa Mola wako. Wenzio ni wengi katika wanawake wako chini ya ardhi, wamemezwa na udongo, wamelazwa hawajitambui tena, wamelazwa na viumbe vyao tumboni. Na wewe mke wangu, ipo siku yatakufika. Mke wangu wewe, mtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Swala swala, bwana anatoka anakwenda msikitini na mwanamke anatoka anachoma vitumbua, amevaa upande wa kitenge, makwapa wazi, kifua wazi, tena ana janaba, anawachomea watu vitumbua. Lakini mwanamke kama hakumjua Mwenyezi Mungu na hakumjua Mtume Muhammad, na ndani ya moyo wake akawa hana hata chembe ya dini, atakudharau, hakuthamini. Wallahi unaweza ukamwamrisha jambo asilifanye, na unaweza ukamzuia jambo akalifanya, na unaweza ukamzuia safari ukamwambia usiende, naye akasema ninaenda na lolote fanya. Akaoga huyo, akajipamba, akapaka rangi ya mdomo, akaweka wanja huyo, akatoka anaondoka taratibu, kisha ukamsindikiza kwa macho dirishani, ukamuuliza hivi ndio unaenda kweli? Na tulio wengi wake zetu hawana dini, ndio maana hatuna utulivu. Hata hapa kuna mtu akifika nyumbani, wallahi utamwonea huruma hapa, yaani ukubwa wake unakuwa kama ule wa mkate wa boflo, ukitia kwenye chai tu kwishi yako, kwisha habari yake. Asiyekujua hakuthamini. Na kwa kuwa leo wake zetu hawana dini, ndiyo maana hawajui thamani ya mume. Jueni ndugu zangu, bosi wa wanawake ni wanaume. Lau wanawake wangejua cheo hiki, alafu mwanamke angemwona mumewe yule anarudi, angekuja kukupokea, asingejali umebeba nini, hata bakora angekuja kuikamata kwa mikono miwili. Lau wanawake hawa wangejua cheo ambacho Mungu amewapa wanaume. Lakini leo yako wapi? Ukimwonyesha kidole mkeo tayari mkono huu ana mwiko huku ana sufuria, na anakwambia kama wewe kweli kidume, sogea hapa, nisogelee uone cha mtema kuni. Ndio utakuta mtu leo baada ya swala ya Isha afike nyumbani mpaka saa 4 saa 6 za usiku, yuko kwenye vikao vya kahawa anasinzia tu, maana yake nyumbani kule hakuingiliki, na ujumbe alipewa tokea asubuhi, aliambiwa na usirudi leo. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, siku hiyo alikuwa amekaa na mume wake Saidina Ali, wanazungumza, na katika kuzungumza neno moja alitamka Fatuma ambalo mume wake alikumridhisha. Saidina Ali alikunja sura. Fatuma anaijua thamani ya mume, alipoitazama ile sura alijua kwamba mume wangu amekasirika. Alikwenda mbele ya miguu ya mume wake akaanza kuomba msamaha, mume wangu nisamehe, nisamehe, nisamehe. Aliomba radhi Fatuma mara 72 hakusamehewa. Mara ya 73 akatamka Analia, Fatuma analia, akamwambia mume wangu, ni kweli umenisamehe. Je, na Mungu amenisamehe? Basi naomba uniruhusu nikamuulize baba yangu Nabii Muhammad, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Fatuma anaondoka, anamkuta baba yake amekaa mbele ya nyumba yake, na baada ya salamu anamuita, ya Rasulullah, baba yangu Nabii wa Mwenyezi Mungu, leo nilikuwa na mume wangu tunazungumza. Katika kuzungumza neno moja nikatamka ambalo halikumridhisha, nikamuomba radhi mara 72 hakunisamehe, mara ya 73 akatamka nimekusamehe. Ya Rasulullah, baba yangu wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je na Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama Fatuma, akamwita Fatuma, elewa radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe, ila elewa, la ungelikufa bila kusamehewa na mume wako, wallahi mi baba yako jeneza lako nisingesimama nikakusalia. Tazameni thamani ya Mungu. Leo wake zetu tunayajua. Leo nani naomba radhi? Leo nani? Mkeo kukwambia nisamehe mume wangu, niko chini ya miguu yako. Bahati unaitoa wapi? Na wakati mwingine anatoka nje anawaambia eti nimuombe radhi, nimuombe radhi, namuogopa. Huyo babangu mzazi na sijamuomba radhi. Na leo sikiliza, wewe mwenye haraka unataka kuwa nyumbani na nyumbani kwenyewe huja kutengeneza, mimi sikuelewi. Na leo wako watu makosa anafanya mwanamke, radhi anaomba mwanaume. Ndugu zangu, majumbani tumeharibikiwa humu, usione hivi. Mwanamke kaondoka, anarudi saa 6 za usiku, unamfokea, haongei na wewe, anachukua tu begi, anachukua nguo zake kwenye kabati, anapanga. Sasa unamuuliza nimekuwaje? Anasema ndio, nimechoka. Maisha gani ya kunifokea fokea tu kila wakati, kuniweka roho juu tu mpaka ninakonda mtoto wa mwenzio bwana. Kitu kidogo tu nanijia juu, naondoka kwetu. Ah, bwana tena anaonyesha kwa majanga. Anakaa kitako, anapiga magoti, mke wangu basi ameisha. Jaziba tu ile, sirudii tena. Mwanamke anamwambia na iwe mwanzo na mwisho, yaani kosa limeama huku linarudi kwa mwanaume. Ndio maisha yetu majumbani. Sasa ikifika hali hii, kiongozi nani? Ikiwa kiongozi ni mwanamke, wewe una usalama? Kiongozi mwanamke, mwanamke mwenyewe dini hana, ndio anayekuongoza wewe. Wallahi kuna siku atamtukana mama yako na mama atakushtakia, na wewe huna maamuzi ya kufanya. Utaishia kutoa macho tu kama umekutana na malaika al-mauti. Mtu mmoja naona ananiangalia sana hapa. Mtume Muhammad. Mtume Muhammad.